Hapa jijini katika kambi ya Huruma Sports Complex katika eneo la Kiamaiko hapa jijini Nairobi, ambapo mamia ya watu wanajistiri katika eneo hilo. Miongoni mwa makundi ambayo yameathirika zaidi ni kina mama na watoto ambao wamekosa bidhaa za kimsingi, kama anavyotuarifu Ben Kirui.
Betty Baraza ni mama wa watoto wanne huku mwingine akiwa njiani. Akiwa na ujauzito wa miezi 8, Betty anatarajia kujifungua muda wowote kuanzia sasa. Amekuwa katika kambi hii ya Kiamaiko katika eneo la Mathare kwa siku 13. Mamia ya familia zilizohamishwa na mafuriko zilikimbilia kambi hii.
Sasa hii natarajia tu hii mwezi, hii ndio mwezi wa 9 sasa.
Betty na wanawake wengine walio katika hali sawia ya ujauzito wanapiga kambi hapa.
Sisi wajawazito, wamama wenye wako na watoto, wenye hawana, sisi wote tuko hapa. Sasa wakati wa kulala tunafinyana, hatuna nafasi, inabidi tu excuse mwingine pia apate at least mahali ya kulala.
Lakini wasiwasi wake ni jinsi atakavyojifungua iwapo siku zake zitafika akiwa kambini, mbali na hofu ya kujifungua kabla ya wakati wake kuwadia.
Unaweza pata umepoteza mtoto ama umejifungua mtoto ambaye hajafikisha miezi sababu ya stress. Unajua hapa kila mtu anakaa anafikiria, si hapa tutakaa tu makao mpaka mwisho.
Watu 81 wakiwemo wanawake 39 na watoto 42 wanajisitiri ndani ya hema moja. Kambi hii ina jumla ya hema 6. Wanatumia magodoro na vifaa vingine vya kimsingi kwa pamoja, suala la usafi likizua tishio la magonjwa.
Choo ndio tumeletewa na hizo choo tunashare watu wote hapa kwa hii tent. Yaani niseme tu hapa ground wote tunashare hizo choo mbili. Sasa unaweza enda upate choo labda ni chafu.
Tangu nikuje hapa leo niko na 13 days huku, mimi sijaona hata clean water. Sijaiona. Hata watoto tu wanabadilisha, mimi naenda ile side ya ground, naenda naomba mtu besheni, naogea huko.
Mbali na hayo, kuna mahitaji mengine ya kimsingi kwa wanawake na watoto wachanga.
Hatuna Pampers, hatuna sondos, hivi jambo kama hilo. Tuko na shida mingi.
Kuna hata wanawake hawana suruali, hakuna. Na tuko hapa mashosho, wasichana wadogo, wamama wajawazito.
Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, familia zilizolazimika kuhama kwao jijini Nairobi pekee zimefikia 3,044 zikiishi katika kambi 37. Katika hali hii ngumu inayokabili jamii hizi zilizohamishwa, wanawake na watoto ndio wanateseka zaidi. Lakini je, watavumilia hadi lini? Ben Kirui, runinga ya Citizen kutoka Kiamaiko, Nairobi.